Wapi? Snapchat sawa, unataka selfie wapi? Kawaida.
Yo yo, what up everybody? Ebana, iPhone users tumefikiwa. Marioo kutoka Bad Nation amewafikia iPhone users, wale wote ambao wanatumia iPhone kwa kuwapa wimbo wao ambao ni special kabisa kwa ajili ya iPhone users, na wimbo wenyewe unaitwa hivyo hivyo iPhone Users. So kupitia wimbo wa iPhone Users wa kwake Marioo au watumiaji wa iPhone kwa Kiswahili, kuna mambo mawili ambayo of course mimi nimeweza kuyaona, na jambo la kwanza ni kuhusiana na lyric au mashairi ambayo Marioo ameyaimba katika wimbo huu, lakini jambo la pili ni kuhusiana na video, lakini pia visuals ambazo zimetumika, yani creativity, lakini pia graphics zile ambazo zimetumika katika kutengeneza hii video. Tukianza na issue ya mashairi ambayo yametumika katika huu wimbo, nikukumbushe kidogo kuhusiana na nyimbo za namna hii ambazo huwa zinaimba aidha kusifia au kukandia kitu kimoja. Kuna baadhi ya nyimbo ambazo zilishawahi kutoka hapo kabla, nyimbo ambazo zinasifia kitu kimoja, mfano kama wimbo wa Maserati wa Orakila, lakini pia kulikuwa na wimbo ambao unaitwa Bugatti, wimbo ambao ulitamba sana wa Ace Wood. Ni nyimbo ambazo zimekuwa zikiimbwa kwa minajili ya kusifia kitu kimoja, kukielezea kile kitu. Sometimes zinakuwa zipo katika model ya kibiashara zaidi, lakini wakati mwingine huwa zinaimbwa kwa ajili ya kusifia, lakini pia kuburudisha wasikilizaji, especially wale ambao wanapenda hiko kitu. So kwa leo hii Marioo kutuletea wimbo wa iPhone Users, tafsiri yake ni kwamba tulitegemea angeimba vitu vingi sana kuhusiana na iPhone, au hata kama sio vitu vingi, basi angeimba vitu viwili vitatu ambavyo vinahusiana na iPhone. At least wale ambao sio iPhone users maybe wangetamani kutumia iPhone. Sasa hiyo ni katika misingi ya kibiashara, likely anawa inspire watu waendelee kutumia iPhone, au pia watumiaji ambao wanatumia simu za Android pamoja na simu zingine, na wao at least wahamie kwa upande wa iPhone. Lakini pia binafsi nilitegemea mashairi ambayo yapo katika wimbo huu wa iPhone at least yangekuwa yameshibashiba kidogo, lakini ukisikiliza huu wimbo mashairi ambayo unaweza kusikia, of course ni mdundo wa mapiano ambao mara nyingi huwa haubebi maneno mengi, lakini kwa huu ni kama vile Marioo amenyima maneno katika huu wimbo, yani mashairi ameyaminya, ameweka mashairi machache sana. Ukisikiliza kwa makini huu wimbo, kitu cha pekee ambacho unaweza kukinotice ambacho kimeimbwa mara nyingi sana ni ile au main part ya huu wimbo ni pale ambapo anasema have you seen my face without filter. Ni kama vile anauliza kwamba ushawahi kuiona sura yangu ikiwa haiko na filter, then anakuambia show me your iPhone, show me your iPhone. Of course hayo ndo maneno mawili ambayo yamekuwa likely main ambayo yametumika sana katika huu wimbo, lakini what I hope ni kwamba iPhone ina vitu vingi sana ambavyo Marioo bado angeendelea kuviweka katika huu wimbo au angeviongeza katika mashairi ili kuongeza utamu zaidi wa wale iPhone users, kwa sababu sawa tunajua iPhone users wanajisifia sana kuhusiana na issue ya kamera, lakini I hope kwamba kuna mambo mengine ambayo ni mengi zaidi iPhone users wanajivunia ukiachana tu na issue ya kamera. Huo ni upande wa mashairi ambayo yametumika katika huu wimbo, lakini pia kwa upande wa video pamoja na visuals ambazo zimetumika katika wimbo, hapo mimi sina shida, kwa sababu nimemuona Angel Nyigu alikuwa amesimamia show nzima ya kutengeneza steps, lakini pia kufanya mziki uchezwe vizuri katika hii video. Ukienda kuiangalia mwenyewe utaenjoy, steps ziko kama zote. Angel Nyigu amesimamia fresh kabisa. Hata Marioo pia na yeye ameweza kuzipiga pale style zake mbili tatu. Lakini pia kitu kingine ambacho nimekipenda katika video na katika styles ambazo wamezicheza ni pale ambapo wanasema show me your iPhone. Wanasema wimbo wanaimba show me your iPhone, lakini pia wanaocheza au madancers pia wanao pia wanaonyesha iPhone zao. Though kitu kimoja katika kuonesha hizi simu zao ambacho kimenichanganya ni hawa ambao wapo katika chumba ambacho of course kinawakataa, lakini wimbo unaposema kwamba show me your iPhone, wao wanazionyesha iPhone nazo zikiwa zimewaka taa. In fact pale ndani pana mwanga wa kutosha, so I don't know kwa nini director aliamua kuziwasha taa na wao wakawa wanaonyesha iPhone ambazo zinawaka taa. Sijajua, kwa sababu tumeona katika seti ambayo watu walikuwa gizani walionyesha iPhone zao zikiwa zimewashwa taa, na hopefully tunajua kwamba kwa sababu wako gizani maybe that's why wameamua kuonyesha ambazo zinawaka taa. So what happens kwa hao ambao wako kwenye mwanga na bado wameonyesha iPhone zao zikiwa torch ziko on?
Siwezi kujua kwa nini director amewaza kufanya hivyo, lakini all in all ni wimbo fulani ambao umewafikia watumiaji wa iPhone wote. Kitu ambacho nimetamani na ningependa sana kukiona ni kwamba Marioo angekuwa na maneno mengi sana kuhusiana na iPhone, kwa sababu iPhone sio tu kwamba wanajivunia kuhusu kamera, kuna vitu vingi sana vya kujivunia katika simu za iPhone. So this is Daniel, till next time. Hiyo ilikuwa iPhone Users kutoka kwa Marioo Bad Name.